Unavyoona leo ni kwenda kuwania ule mchezo wa kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Sisi Mpenja TV tuko hapa na kama unavyoona hawa ni wale washabiki wa timu ya taifa ya Congo DR Congo. Mambo vipi?
Timu yetu tuko tayari sababu tumejiandaa kwa kila kitu na washabiki na wachezaji, yani tuko tayari kwa kila kitu leo.
Au unasemaje?
Lakini ushindi ipo.
Kwa nini unasema kwamba mko tayari kwa kila kitu? Ni udhaifu gani mmeona?
Sababu hii ni finali yetu sisi. Ile tunataka kutoa pointi hapa, tuende nyumbani tumalize kazi tuendelee mbele.
Au sio?
Yeah.
Nafurahi sana. Mimi naitwa Nelson Lucas. Nafurahi sana kwa ushindi wa leo.
Unafurahi kwa ushindi wakati mchezo bado?
Yaani bado lakini tayari.
Taifa Stars umeiona lakini?
Inaiona iko Butamu lakini sisi tuko Butamu zaidi.
Kwa nini mmepata ujasiri wa kusema kwamba nyinyi mko zaidi, mtakuwa mko vizuri zaidi ya Stars?
Kwa sababu wanatujua wenyewe. Bila ushindi hawatoki kwetu bila kwenda mbele.
Unasema
Leo kabisa sio mambo ya kuuliza hapa. Yaani hapa ni 3-0, wametuita sisi wenyewe.
ngapi?
Ni 3-0.
Wewe Taifa Stars unawajua, umeona vizuri.
Tunawafahamu, tunajua ubovu wao, ni 3-0.
Gani umeona kwa Stars?
Leo 3-0. Tunajua ubovu wao wote.
3-0, tunajua. 3-0. Shabiki wa timu ya DR Congo wakiwa wanasema kwa upande wao wanahisi kwamba wao leo wataweza kuwashinda Stars. Acha tuone mambo yatakavyokuwa. Sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuzungumza na washabiki wa timu zote mbili. Kwa hapa sasa hivi tuko na washabiki wa DR Congo. Hilo ni shangwe lao la washabiki wa timu ya taifa ya Congo DR Congo, vile ambavyo wameingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanasema kwamba wao leo watatoboa, watawapiga mapema Stars. Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Shangwe zao ndo kama hivyo unavyosikia, wana wimbo wao maalum wenyewe wameuandaa, wanaimba na hivyo ndivyo ambavyo wanashangilia kuelekea ndani kule kwenye uwanja kuweza kuangalia mambo atakavyokwenda. Mimi naitwa Jenny, niko na Asha Kabuga. Wewe unasema habari yako?
Salama za kwako?
Salama kabisa, kwema?
Kwema kwema.
Mimi nataka nijue umefunga safari kutoka Kongo kuja kushuhudia timu yako ikicheza na Taifa Stars.
Naishi hapa.
Wewe unaishi hapa?
Kongomani naishi hapa.
Mkongomani. Unahisi nini kitakwenda kutokea leo?
Unajua tu wewe mwenyewe unauliza swali mama.
Mimi nauliza kwa sababu najua ubora wa Taifa Stars, nataka nijue kwako wewe nini kinachokupa jeuri mpaka unasema kwamba leo mtafanya vizuri zaidi.
Wanataka kujifunza mpira kutokana na Wakongo na ndio maana tunajaa hapa.
Umeangalia kikosi cha Stars lakini?
Nimekiangalia lakini hakuna kitisho.
Unahisi ubora wenu uko wapi?
Ubora sisi tupo Afrika nzima. Ubora Unasema
Wakubwa gani? Na vigezo gani vya kusema kwamba nyinyi ni wakubwa zaidi ya Stars?
Vigezo ni dakika 90, naona mwenyewe. Ndio sina vya kuongea, dakika 90 utaniambia.
Sawa, kuna shida. Mtazamaji wa Mpenja TV, unaona hilo ni shangwe la washabiki wa DR Congo. DR Congo wakiweza kuja kushuhudia mchezo wa kufuzu kuwania kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Shangwe limekolea kweli kweli ndani ya dimba Benjamin Mkapa, mambo yameiva kweli kweli, kila mmoja anapomwangalia hapa shangwe limekuwa ni la kibabe zaidi. Habari?
Salama mama.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Unaitwa Musa. Wewe unaishi wapi? Unaishi Kongo au unaishi
Kutoka Kongo leo moja kwa moja Kongo kuja kuzuria mechi ya leo.
Wewe umeona Stars walipokuwa ni bora zaidi, unahisi kwamba nyinyi mtaweza kuchoboa kwa Stars?
Tunawafunga leo goli 3 bila wasiwasi kabisa, kavu.
Kikosi cha Stars umekiona?
Tuna kikosi kilichokamilika, hatuna uoga wowote, tunapambana, tutapambana. Tumeshakaza buti kabisa na tutawakanyaga mpaka asubuhi.
Haya, hizo ni tambo.
Kenye kiko
Geuka huku basi tuongee vizuri, kamera yetu ipo huku.
Mimi naitwa Amani. Mimi ni Mkongomani halisi kabisa tena.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Kinondoni. Leo Tanzania kama iombi, I'm finally.
Mimi naamini kwamba kama unaishi Tanzania na maana Taifa Stars unaifahamu vizuri. Ni kipi kinakupa jeuri mpaka unasema leo Taifa Stars hatotoboa kwa DR Congo?
Sijaona nani mpira wa Tanzania. Kwa Kongomani tunajidai kama tunajua mpira. Kama mtuombi amwendi finally, kwa maana tunajua mjawahi kufika finally. Kama mtuombi tunawaachia.
Tuwaombe vipi sasa?
Mkituomba tunawaachia. Mpige ile goli moja.
Tunafunge moja.
Pige ile goli moja ili mwende finally.
Ngoja mfunge moja. Haya, hizo ni tambo za mashabiki wa DR Congo kama unavyoona hapa. Sisi kila kitu tunaangalia mambo yatakavyokwenda. Shangwe ni kubwa kweli kweli, kila mmoja anaitamba kwa upande wake. Unaona? Hai. Habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Bwana DR Congo wanajitapa, wanasema ati leo wao wanatufunga. Wao wanasemaje akiwa ni shabiki wa Taifa Stars?
Hawezi kutufunga sisi. Hawezi kutufunga.
Unasema Wamejitapa sana.
Vizuri, tuko vizuri.
Wao wanalipi la kuambia?
Tunafunga 3-0.
Umeona udhaifu wao?
Na sio na furaha.
Udhaifu wao uko wapi DR Congo?
Kongo sisi hawezi kutufunga sababu hawa magari wachukua kwetu, hawajui mpira, hawajui chochote. Asante.
Asante. Huyo ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, akiwa anasema Wakongo wao hawajui mpira kipande wao. Bana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Bana, na shangwe ile ile.
Show.
Bana, Kongo wamejitapa sana.
Waache wajitape, lakini hapa kwa Mkapa. Kwa Mkapa atoki mtu. Pira biliani kila kitu. Kama kawaida.
Na kuniambia kwamba leo tutawapiga ngapi?
3-3 bila.
Zinawatosha.
3-0 zinawatosha.
Wewe unasemaje?
Hii hapa Mudi kutoka Kigamboni nasema, jamani, leo tunacheki mpira biliani. Leo tunaangalia mpira biliani. Watanzania nguvu moja. Kazi iendelee. Mimi na imani leo tunawaua.
Wanasema Tanzania kazi endelee. Hao ni washabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakiwa wanajitapa, wanasema kwamba leo katika ule mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar mwaka 2022 watatoboa dhidi ya timu ya taifa ya Congo DR Congo, ambao mchezo unapigwa leo katika dimba hili hapa la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Sisi Mpenja TV tupo hapa mwanzo mpaka mwisho kuweza kuhakikisha tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Hutopitwa na chochote, endelea kufuatilia Mpenja TV. Babu mzima Naona leo tumekutana tena.
Mzima.
Bwana, unahisi leo hawa Kongo tutawapiga ngapi na kwa nini?
2-0.
2-0.
Kikosi changu sina majeruhi, wachezaji wapo vizuri, kwa hiyo mbili za halali zipo hapa.
Eti wanajisifu wanasema kwa sababu eti Juma Shabani upo kule watacheza leo, kwa sababu eti kasoma udhaifu wetu, wanaambiaje?
Hawana lolote, hawana lolote. Juma Shabani kamsoma nani? Hakuna aliyemsoma. Wao wasubiri kipigo cha bao 2 warudi kwao basi.
Kwa tutawapiga ngapi?
2-0.
2-0. Dakika ngapi na ngapi?
Dakika 30 na ya 55.
Mfungaji nani na nani?
Mfungaji Samatta na Msuva.
Bwana Samatta na Msuva ndivyo ambapo yeye anasema kwamba leo ataweza kutoboa. Wacha tuone.
Pata hizi.
Shukrani. Kwa nini unasema hivyo? Stars umewaona?
Sisi katika Afrika tuna mpira rafiki yangu. Nyinyi Tanzania ni mbovu. Mtapata hizi?
Unaishi wapi kwanza?
Mimi naishi Lubumbashi.
Unaishi wapi? Ah, Kongo huko huko. Nilijua hapo. Wewe Tanzania ushapata nafasi ya kuangalia mchezo wao?
Hamna kitu hapa. Samatta hamna kitu, tuna wachezaji wazuri sana. Wewe mwenyewe unajua wenye maarufu. Sio wa kubatisha batisha.
Ah, mnapata ujeuri kwa sababu Juma Shabani tuko naye hapa.
Ndio.
Nahisi kasoma udhaifu wetu. Ah, kuna lolote.
Mtulie tu sasa hivi.
Leta, mimi naitwa Ngoi, naishi Lubumbashi. Ule Samatta wanategemea. Samatta alikuwa Lubumbashi kwenye TP Mazembe. TP Mazembe akamuchoka, alikuwa mbovu. Njo akenda Ulaya. Tanzania vipande bishuke leo atafungwa. Kweli wale hawajakula ugari wafanye nguvu dabula tuyacheza kabumbu walie kwa lakini watomiwa. Sawa.
Dakika 90 za mchezo ndo zitaamua nani ni nani. Timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, wakiwa wanakwenda kumenyana na timu ya taifa ya Congo DR Congo katika dimba la Benjamin Mkapa hapa saa 10. Wacha tuone mambo jinsi atakavyokuwa. Sisi tupo hapa nje sasa tunapiga story na washabiki wa tofauti tofauti wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia timu ya taifa ya Congo DR Congo. Kila mmoja umeweza kumsikia akijitapa kwa upande wake, anasema kwamba Tanzania wanasema sisi tutawabamiza DR Congo, na DR Congo nao wanasema bwana sisi tutawabamiza timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wacha tuone mambo yatakavyokuwa na kwenda. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga.